DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni asubuhi nyingine msikilizaji ya Ijumaa ya Mei 5 mwaka huu 2023 tunapokutana katika matangazo yetu ya asubuhi. Karibu tujumuike sote hadi mwisho. Ninayekualika nikiwa na matumaini kwamba hujambo kabisa popote pale ulipo. Ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muktasari wake. Mimi ni Lilian Mtono. Rais Joe Biden wa Marekani aonya kuwawekea vikwazo wahusika wa mzozo nchini Sudan. Rais Volodymyr Zelensky akiri ugumu wa kujiunga na NATO wakati vita vikiendelea nchini mwake. Na mataifa ya Kiarabu yahimiza Syria kurejeshwa mara moja kwenye jumuiya ya mataifa hayo. Habari kamili. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ametishia kuiwekea vikwazo vipya Sudan kufuatia mzozo unaoendelea na kuzitaka pande zinazohusika kumaliza mapigano. Ametoa hadhari hiyo wakati mapigano yakiripotiwa katika mji mkuu Khartoum kwa siku ya 20 jana Alhamisi. Biden amesaini amri ya rais jana inayoongeza mamlaka ya kuwawekea vikwazo wahusika wanaotishia amani, usalama na utulivu wa Sudan, pamoja na kudhoofisha mchakato wa mpito kwa njia ya demokrasia. Amesema mapigano nchini Sudan ni janga na usaliti dhidi ya watu wa taifa hilo wanaotaka serikali ya kiraia na mabadilishano ya kidemokrasia, na kusisitiza machafuko ni lazima yamalizwe. Amsterdam. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri ugumu kwa taifa hilo kujiunga na jumuiya ya kijeshi ya NATO katikati ya vita kati yake na Urusi. Amesema hayo akiwa ziarani nchini Uholanzi jana Alhamisi. Amewaambia waandishi wa habari mjini The Hague kwamba ukweli ulio wazi ni kwamba haiwezekani kujiunga na NATO wakati wa vita, ingawa amesisitiza kwamba watajiunga baada ya vita hivyo kumalizika. Zelensky aliongozana na mawaziri wakuu wa Uholanzi Mark Rutte na wa Ubelgiji Alexander De Croo. Amesema amepata ujumbe wa kutia moyo kutoka kwa mataifa kadha kabla ya mkutano wa kilele unaotarajiwa kufanyika mwezi Julai na kusema bado ana matumaini ya kupata ishara ya uungwaji mkono zaidi. Rutte amesema suala la Ukraine kujiunga na NATO ni tete mno kutokana na vita vinavyoendelea, ingawa amesema anaunga mkono hatua hiyo. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema jana kwamba Armenia na Azerbaijan wamepiga hatua kubwa katika mazungumzo ya amani kati ya mataifa hayo yanayozozania eneo la Nagorno-Karabakh. Mazungumzo hayo ya siku 4 yaliyosimamiwa na Marekani hayakufanikisha hata hivyo kufikiwa kwa makubaliano ya amani, lakini Blinken amesema anaamini wanaelekea kufikia hatua hiyo, huku akiyasifu mataifa hayo mawili kwa kukutana na kutafuta msingi wa pamoja. Amesema kufikiwa kwa makubaliano ya amani kutakuwa sio tu hatua ya kihistoria bali pia itakuwa na umuhimu mkubwa na matokeo chanya kwa watu wa mataifa hayo yaliyojengwa kwenye uliokuwa muungano wa Kisovieti. Mazungumzo hayo yalifanyika kwa siri katika moja ya idara nyeti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani huko Virginia. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Amman. Waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi amesema kuna umuhimu wa Syria kurejeshwa mara moja kwenye jumuiya ya nchi za Kiarabu ama Arab League, ingawa amekiri bado kuna changamoto nyingi kuelekea kusuluhisha mzozo uliodumu nchini humo kwa zaidi ya mwongo mmoja.
Safadi amekiambia kituo cha utangazaji cha Marekani cha CNN hii leo kwamba Syria inaungwa mkono na wanachama wengi wa kundi hilo la mataifa 22 kurejeshwa kundini. Jumuiya hiyo iliisimamisha Syria mwaka 2011 kutokana na hatua kali zilizochukuliwa na Rais Bashar al-Assad dhidi ya waandamanaji dhidi ya maandamano yaliyochochea kuibuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Msemaji wa Arab League alisema jana kwamba mawaziri wa mataifa ya Kiarabu watakutana Cairo siku ya Jumapili kuijadili Syria katikati ya shinikizo la kikanda la kurejesha mahusiano na Assad. Ouagadougou. Rais wa mpito wa Burkina Faso Ibrahim Traore amesema jana kwamba Urusi hivi sasa imekuwa mshirika muhimu ingawa imekana vikosi vyake kusaidiwa na kundi la mamluki la Wagner la nchini Urusi katika vita vyake dhidi ya makundi yaliyojihami kwa silaha. Amenukuliwa katika mahojiano ya nadra ya runinga akisema hatua ya Ufaransa kuyaondoa majeshi yake nchini humo haimaanishi kwamba sio mshirika wake tena, ingawa ameongeza kwa sasa wana washirika wa kimkakati pia, akitolea mfano Urusi. Amesema Urusi imekuwa msambazaji mkubwa wa vifaa vya kijeshi na itabakia hivyo bila ya kutoa ufafanuzi zaidi, na kusema anaridhishwa na ushirikiano huo. Mataifa ya Magharibi yana mashaka juu ya hatua ya Urusi ya kujiimarisha zaidi katika ukanda wa Sahel pamoja na mipaka yake. Na hatimaye Washington. Wafuasi wanne wa kundi la itikadi kali za mrengo wa kulia nchini Marekani la Proud Boys jana Alhamisi walikutwa na hatia ya kula njama ya uchochezi kutokana na jukumu lao kwenye uvamizi wa jengo la bunge mnamo Januari 6 mwaka 2021 uliofanywa na wafuasi wa rais wa zamani Donald Trump. Enrique Tarrio, ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa kitaifa wa mtandao wa ufashisti Mamboleo, alikuwa miongoni mwa waliotiwa hatiani na baraza la wazee baada ya miezi mitatu ya kusikilizwa kesi. Wasaidizi wake watatu Joseph Biggs, Ethan Nordean na Zachary Rehl pia walikutwa na hatia ya njama ya uchochezi ambayo hukumu yake ni kifungo cha hadi miaka 20 jela. Mshitakiwa wanne wa kundi hilo Dominic Pezzola hakukutwa na hatia. Zaidi ya watu 1,000 walikamatwa wakihusishwa na uvamizi wa jengo hilo na zaidi ya 600 walishitakiwa, ingawa ni wachache waliokabiliwa na shitaka hilo la uchochezi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.